Mwekezaji, ngoja nikupe mchanganuo wa bei tulizotumia 2023, no, tulizotumia 2020 na msimu huu 2025 2026. Ukiangalia kwenye bei yako hapo, unaweza kuchukua tu hata karatasi, twende sambamba. Ukiangalia kwenye bei yako hiyo, bei ya ununuzi sokoni tumbaku, dola 2 zipo kwenye C. Hizo dola 2 ambazo zipo kwenye C zipo mbili, zinaanzia kwenye C, zipo mbili. Ukienda kwenye M, yani ile medium, kutoka kwenye cutters ambapo zipo mbili, ukienda kwenye medium zipo sita. Nazungumzia kwenye M10, M30, M40 zipo sita. Ukienda kwenye L zipo 10, dola 2 zipo 10, ambao ukizijumlisha zote dola 2 zipo 18. Maana 10 jumlisha 6 jumlisha 2 zipo 18. Nisikize kwa makini. Kitu cha kwanza kilichochangia sisi kuuza kwa bei kwa hesabu ndogo, hatuna tumbaku ile ndefu ambayo inatoka kwenye L. Ni wachache walioipata. Na ukizingatia kwenye L ndo kuna majani ya dola 2, ndo kuna gredi nyingi 10 zenye thamani ya dola 2. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu nyingine ya pili, kigezo cha ngulai ya mwaka jana kimeweza kuangusha soko letu. Sababu mwaka jana tulinunua kweli vizuri, lakini inavyosemekana kule sasa walikuta tumbaku ambayo tumewatega vile vishada vya mkanda L10, kumbe ni C10 ndani. Hiyo ni ngulai. Kule wamekuta mtu ameweka maji kwenye tumbaku ili apate kilo nyingi. Amekuta mitumba ina uchafu uchafu mwingi. Wanasema hata vigae, wanasema nini, vitu vingi. Sasa ile dhana ile ndio ambayo imepelekea kile kitu ambacho nakiona sasa hivi. Mtumba mwaka huu ili ununuliwe lazima upasuliwe katikati, waangalie kuna nini, wajiridhishe, watoe hela. Sio, unanielewa? Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu kilichotuangusha tena kwenye soko letu ni mnunuzi kutokutoa bei stahiki ya uwiano wa kilo moja kwa bei ya dola 1.95. Yani mfano, mnunuzi anaona tumbaku hii ni M10, yeye anaipa C1L. Hapo mkulima shampoteza. Na ubaya zaidi, wakulima wengi hawajui grade, wala hajui tumbaku inafaa grade gani, hajui. Wakulima wengi hawajui. Sasa kama hujui, utaweza kujitetea? Jibu ni hapana. Hivi vitu vimetuathiri sana. Lakini kitu kingine kilichotuathiri upande wa pembejeo. Pembejeo na uwiano walionunua havijaendana kwa sababu pembejeo bado imebaki kuwa juu. Hilo ni swala ambalo mkulima nilitamani uwe una comment, uwe una yani tu tunapaza sauti kwa pamoja, kwa sababu wakubwa wanasikia, wanaona ni wapi ambapo kuna uzito, watarekebisha. Nao ni binadamu, wanasikia, kwa sababu nao wanatutakia mema. Lakini mkulima huyo huyo unakuja kutukana, unatukana mnunuzi, unatukana serikali, unatukana mimi naye kujulisha hayo mambo. Hakuna kitu hapo nafanya, kwa sababu kilimo bado kipo tu. Usipolima wewe, wengine watalima. Sasa kipi bora? Bora ni wewe unayetukana au ni yule ambaye inatakiwa umpe taarifa aweze kurekebisha vitu ambavyo vimetokea kama makosa? Sababu anguko la soko linamkuta yani linamkuta mdau yeyote wa tumbaku, linamkuta mkulima, linamkuta serikali, linamkuta mnunuzi, mdau, mtumiaji yeyote yule. Ndio maana anguko la soko lipo kidunia, halipo kukunufaisha wewe tu mkulima, sababu mkulima umekuwa ni mtu kabisa wa kulalamika. Tulalamike kwa hekima, tulalamike kwa umoja na tulalamike kwa upendo, ili anayehusika kwenye hayo mambo aweze kufanya vizuri Kwa kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo kweli vimetokea kama makosa. Usilalamike kwa matusi, haitakusaidia. Ndio maana hata mimi mfano, kuna mmoja aliposti, alicomment kwenye, nikaiona, alikuwa anasema kwamba mtaalamu, by the way, mimi ni mkulima, lakini kwenye mtandao mnapenda sana kuniita hivyo kwa baadhi ya watu ambao wanaona kitu ninachokifanya ni kizuri. Alikomentije yule? Alikomenti kwamba tunaomba utufundishe namna ya kugredi tumbaku kwa sababu mwaka huu ni mgumu. Hii comment nilikaa nayo kama masaa 3 naiangalia, nikaenda nikalala. Baadaye tena nikaiangalia, nikaona ni comment nzito sana. Nikafikiria ili wazo liheshimike. Nilichukua jukumu la kuanza kufundisha kugredi. Nikawafundisha kwanza kutambua leaf position. Tukatoka kwenye priming, cutters, tukaja kwenye medium, tukaja kwenye leaf na tips, zote nikafundisha. Hiyo ni ndio ile herufi ya kwanza labda naiona M. Nikaja M inaweza ikawa ni M ya kwanza, M ya pili, M ya tatu, nikawafundisha. Lakini hiyo M ya tatu inaweza ikawa ni ya tatu lakini imekomaa, nikawafundisha. Inaweza ikawa leaf ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio L20, L30 nini, lakini ikawa ni orange, ikawa ni limao, ikawa ni yellow, ikawa ni R, yani hivyo nikawafundisha. Lakini ikawa ni F, L, yani ikawa ni grade ya L leaf, grade nani jani la kwanza kwa ubora ndo ile moja, lakini ile sifuri ni orange, lakini F ni extra factor, yani ni sifa ambayo sasa ni nzuri imepitiliza, ndo ile F, ndo inakuja L10F. Zote tukafundishana tukaelewa. Hapa tulikuwa tumetoka kwenye kusamadia, nimewafundisha kukatia, nimewafundisha hivyo vitu. Kuna ambao vimewaletea manufaa. Kuna mtu amenikuta kabisa ni box. Kuna mtu nakumbuka kipindi naanza kupanda tumbaku, ndio kipindi ambacho mimi nimeanza kufundisha masomo haya hadi tumeuza leo. Kuna mtu amenifuatilia, yule mtu amelima eka 9. No, eka 9. No, eka 9. Eka 9. Yeah. Amelima eka 9. Amenifuatilia tangu kipindi hicho mpaka leo. Kwenye eka 9 ameweza kuzalisha kilo 6,000. Nisikilize vizuri. Kwenye hizo kilo 6,000 ameweza kuuza dola 11,000. Na ni mkulima wa kujitegemea. Hivi huyo tu amekuja ni box. Mfano huo mmoja amekuja ni box, kanishukuru sana, kaniahidi mabadiliko makubwa dhidi ya makosa aliyoyafanya yeye, lakini pia akasema kwamba nimefanya kazi kubwa katika kumweka katika hiyo sehemu, japo kuna anguko la soko, gharama zake amerudisha na amepata faida. Na huyo mtu huyo huyo amenifikirisha sana. Kwangu mimi naweza nikasema I'm proud of him kwa sababu nimefanya kazi nzuri na imeleta matunda kwa mtu. Mimi nishawahi kuambia watu kitu ambacho mimi wanaambiaga watu. Kuna watu hata tangu niko chuo naona niko mitandaoni. Nikuta ni box ambia Robi, vipi? Bado uko mtandaoni vipi huko hujatusua tu? Mimi niko mitandaoni kwa ajili ya kumpa mtu thamani. Ndio? Ucheke, ufurahi, uelimike. Sipo mtandaoni kwa ajili ya kuharasi watu au kitu chochote au kampuni yoyote au vitu vyovyote. Nipo kukufanya wewe uongeze thamani kwenye kitu unachokifanya na mimi niongeze thamani kwenye kitu unachokifanya. Basi. Content creation ya kwangu haipo kumharasi mtu, haipo kumwandafia mtu, wala haipo kufanya kitu chochote kile nje na utaratibu ambao umewekwa.
Upo kukuelimisha wewe. Sasa usikae kwa kariri kwamba ukinitukana kwamba unanipoteza kwenye ramani. Sahau. Shakuwa sugu. Content creation ina miaka 5 mimi nipo kwenye utengenezaji wa maudhui wa mitandao. Kwa hiyo nakutana na content nyingi, nakutana na matusi mengi, nakutana na everything which you think that I think. Ni nakutana navyo, lakini just yani kama vile kumpiga teke chura unamuongezea nini? Kwa let's go. Hii ni elimu ambayo haina kikomo kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania. Ukilijua hilo na dhahabu ya kijani tulifanye kuwa kilimo cha uti wa mgongo wa Tanzania. Kwa hivyo ni mchanganuo ambao nimejaribu kuonyesha. Haya ni mambo ya baadhi ambayo yametukwamisha kwenye soko letu, lakini tutabadilisha, itakuwa vizuri. Let's go.